Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau na shabiki yetu mkubwa wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari kadha kadha zinazohusu michezo zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka ni mzima wa afya, unaendelea vyema kabisa popote pale ulipo, unapokuwa unatusikiliza na kututizama, bila shaka una enjoy na unafarijika zaidi kutuona tukiendelea kufanya kazi yetu kama inavyotakiwa. Tukukaribishe, tukwambie karibu sana, kwa sababu ni fahari yetu kukuona wewe ukiwa na furaha, ni fahari yetu kukuona ukipata kitu ambacho unatamani kukipata ama kukisikia, na hapa ndiyo mahala pake. Kama ndo kwanza unaanza kukutana na chaneli hii siku hii ya leo kwenye YouTube ya kwako, basi nikwambie kitu kimoja, usikubali ikupite hivi hivi. Bonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure una enjoy na unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu, au sio bana? Kwa sababu maelfu ya watu wametuamini, maelfu ya watu wametupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari, lakini pia kuwaburudisha na kuwafanya waenjoy zaidi. Hivi sasa familia yetu inazidi kukua zaidi, mpaka sasa ina takribani wanafamilia 105,000. Niwapongeze sana, niwaambie hii ni kubwa sana kwenu wanafamilia wa Masheshe TV, kwa sababu mmeendelea kupiga mwingi na muendelee kupiga mwingi hivyo hivyo. Safari yetu bado ni ndefu zaidi, tunahitaji kufika kwenye ile nchi ya maziwa na asali ili kusudi tuweze kuenjoy kwa pamoja, au sio bana? Yes, ile draw ya makundi ya michuano ya African Cup of Nation, yani AFCONs, hatimaye imekwisha kutoka. Yes, na kundi ambalo hivi sasa kwa Tanzania linaendelea kutrend zaidi ni kundi F, ambalo kundi F Tanzania yumo, na hii ndio sababu kubwa ambayo tunakwenda kulizungumzia mimi na wewe. Kwenye kundi F kuna timu kama Morocco ambao walicheza nusu finali ya kombe la dunia. Kuna timu kama DRC Congo ambao wako vizuri zaidi kwenye soka, lakini kuna timu kama Zambia ambapo ina mastaa wengi kama Clatous Chota Chama, Moses Phiri na wengine kibao. Lakini Tanzania yetu ndio nchi ya amani, ipo pia ikiwa ikionekana kama underdog. Yani timu ambayo ndio ya chini zaidi kuliko timu zote kwenye grupu hili. Yes, kitu ambacho tunakwenda kuizungumzia siku hii ya leo ni Fiston Kalala Mayele. Ameonyeshwa kufurahishwa zaidi na kundi hili, lakini unafahamu Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza hapa Tanzania kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio zaidi. Ni mmoja ya wachezaji ambao pia wamefurahia kurudi tena kucheza Tanzania kwenye uwanja ule mkubwa wa kimataifa wa Benjamin William Mkapa, lakini kucheza na Tanzania anaenjoy zaidi na anataka kuwafunga wa Tanzania kama ambavyo alikuwa akifanya alipokuwa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kupitia posti yake kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, ametaja Mario, hongera sana, wewe ni fundi sana. Sijajua Mario ameingiaje hapa na sijui imekuwaje. Nafikiri kwenye ule wimbo sisi ni people tutaumana, hii ndio imekuja hapa. Lakini kwenye hiyo posti Mario ameposti, amecomment akasema tukiwa kama people kitaumana Mayele Fiston. Lakini huyu Gansly anasema tumeaga mashindano kabla hata ya mechi kuchezwa. Yes, imekuwa ni kila mmoja akitoa ya kwake. Huyu anasema sisi ni people tutaonana. Lakini Mr. Mwanya anasema sasa tumekosea nini, we naye usituchanganye kabisa. Lakini huyu anasema tunachukua tatu kutoka kwenu na tatu kutoka Zambia, kisha tunasonga mbele mama. Hatimaye undugu wetu unakwenda kufikia kikomo. Ni hatari sana. Anasema umefurahi mwenyewe, sawa bana, tutashinda usiku sana. Unatufokea sana wewe jamaa. Ole wako utufunge ndio utajua vile wabongo tunanongwa. Baka typing. Unaona Mzamiru atalifanyia kazi hili. Mara Mr. Predator anatia nyavuni kwa Mkapa, wananchi tujichanganye kutetema.
Mmejichanganya, ni mwendo wa mateka tu, huyu asipate hata nafasi ya kutetema meti hiyo siku. Huyu ni Ibrahim Bacca amemtagi hapo, anamwambia huyu asipate hata nafasi ya kutetema hiyo siku. Lakini mbona kitaumana DR Congo tutawapelekea moto. Akamtagi Mayele Fiston, anasema Mirosh Typing ukuta Bacca Mwamnyeto Jobu da, nadhani unajua kitachoenda kukuta huko Ivory Coast. Naenda nyumbani kwetu DRC kumuona bebi wangu. Taifa langu Tanzania, mtanisamehe endapo Mayele akipiga goli lazima nishangilie na niteteme naye. Nishawahi shauri serikali yangu, jamani, mpeni uraia Mayele Fiston, nikaonekana sijui. Naishauri tena nchi yangu, mpeni uraia Max Nzengeli kabla hajaja kuota mbawa kama Mayele. Huyu anasema kaka, utusamee tu we ndugu yetu, mtapigwa tu, unajua Mzize wewe. Anasema usije kupigana na Mzamiru tena, maana yule ni zaidi ya N'Golo Kanté na Makelele. Huyo ni shabiki ameshusha komenti yake. Huyo anasema kila nikilikumbuka ile mechi Marumo dhidi ya Yanga naishiwa nguvu. Inatakiwa Jobu Bacca na Mwamnyeto wajifunze riadha mpaka siku tutakutana, wawe washakuzidi mbio.